Tuko kwenye kumi la mwisho sasa, tuko katika kumi la mwisho, kwa sababu huu ni usiku wa 21, si ndio hivyo jamani? Tuko katika usiku wa 21, na alhamdulillah mmebainishiwa fadhila za usiku hizi, kumi la mwisho, na hasa hasa siku za witri katika kumi la mwisho. Na lillahi alhamdu, maelekezo mengi tumeyapata. Kwa sasa ni wakati wa aljid. Kikawaida watu na kila wanavyokwenda mbele watu wachoka. Kama mtu afanye ibada sana, basi bwana shachoka mimi. Lakini kila tunapokwenda mwisho ndio kwenye mambo sasa. Yaani kama huku njiani kama ulikuwa waokota mawe, waokota fedha, mara waokota hiki, sasa huko mbele ni dhahabu tupu. Sasa ndio takiwa ujaze sasa, ushamir. Lakini watu wengi inapofika dakika za mwisho, Ramadhani inapokuwa iko mwisho, ndio watu wanazembea kabisa katika ibada kabisa. Kama mtu alikuwa akisali tarawih ataacha, kama alikuwa na adhkari zake usiku hafanyi tena, kama alikuwa asoma Qur'ani kwa bidii, kumi la kwanza labda kahitimisha Qur'ani mara mbili mara tatu, basi kija kumi la pili pengine fanya mara moja au mara mbili, likija kumi la mwisho ndio kabisa pengine Qur'ani ikatafuta mali ikawekwa, mtu akaweka msahafu mali ndio asome kabisa. Sasa wakati huu wa mwisho ndio wakati wa kushindana sasa katika khairi. Wewe ishindanishe nafsi yako katika khairi. Zile khatamati za Qur'ani zikithiri sasa hivi. Kufunga sote tutafunga, lakini sasa ibada nyingine tutafanya, tushindane katika hizi, hasa kwenye kusoma Qur'an tukithirishe sana. Na wale ambao Allah hawakuwajalia, sikusema kwamba hawakuwajalia kwamba hawana misaafu au hawakujalia, hawakuwafikishwa juu ya kufanya taa hii ya kusoma Qur'an, na mpaka sasa hii tunavyozungumza hawana khatma hata moja ya Qur'an. Kuna wengine kwa sababu hawajui kusoma, na wengine ni kwa sababu ya uvivu. Sasa wajitahidi basi angalau Ramadhani isiishe wakamilishe kusoma Qur'an. Wewe ikiwa umeafikisha fahmadillah, hata kama umemaliza mara moja au mara mbili, fahmadillah. Hawa wenzako hawa wako katika hasara hawa, na ni watu wengi wanazembea katika jambo hili. Kwa hiyo tujitahidini, kumi hili limeanza, kuisha kwake ni mara moja tu. Watu wanakuwa mara nyingi wako bize na mambo ya nguo za sikukuu, kuandaa Idi, kuandaa kile, mambo ni haya haya tu ya kawaida, hakuna kitu cha ziada. Lakini ibada, wewe hujui kwamba Ramadhani hii utaikamilisha, wala hujui kwamba ikikamilika utafikia Ramadhani nyingine. Na Ramadhani ngapi zimekupita huko nyuma umezembea? Pengine wasikia tu kwamba watu wasoma Qur'an, mwezi wa Qur'ani, wewe unasoma Qur'ani ukamaliza hata mara moja Ramadhani zote hizo. Ni hasara kusema kweli. Ukiangalia umri wasogea, amal ndio kama hivi ninavyosema, tunavyosoma kila siku ya durusi, amali ndio hizo, ghururi imejaa, madhambi ni mengi. Kwa hiyo tujitahidini sana, kumi la mwisho hili tujitahidini katika ibada. Tusali tarawih walillahi alhamdu na witri, basi ukirudi nyumbani fungua msahafu wako, jitahidi usome, soma kweli kweli, fanya adhkari zako, sabihi Allah, fanya istighfar na nyinginezo katika adhkar, istighfari kwa wingi, omba dua sana. Basi hasa Allah an yatuba alaina, huenda Allah akakubali toba zetu na akatufungulia milango ya kheri, milango ya rahma, katika taufiki katika nafsi zetu, katika kupenda mambo ya kheri na kujiweka mbali na mambo ya shari. Kwa nimeona nikumbushe kwa sababu tumeghafilika, lakini tuko kwenye kumi la mwisho, watu wanashamir, wewe ukizubaa ndio kama hivyo tena, wenzako wanashamir katika kheri, wewe zubaa tu, ufanye kwamba una shughuli nyingi, mambo yako ni mengi, bado hujajipanga. Lakini al-umru yanfadu, umri unaisha, na ukijizoesha katika taa Unatakiwa ujizoeshe tangu kwa kijana, mtoto, ili uweze kufanya kwa wepesi. Lakini umejua ukiwa mtu mzima, jipinde kweli kweli ili nafsi izoee taa. Kama ukujizoesha mambo ya taa, mambo ya taa ni magumu. Lau wangekuwa watu wote waweza wangefanya. Kwa hiyo kuwa na wewe maadamu ni talibul ilmi, mtu wa kuhudhuria madarasa, wasikia mambo ya sawa sawa, kuwa tofauti na watu wengine. Isiwe kama wewe na wale sawa sawa tu katika mambo ya si sawa hivyo. Jitofautishe katika ibada. Ukikaa nao watu, wewe ni mtu wa kawaida, humdharau mtu, lakini katika ibada kuwa tofauti, kwa sababu utakapokuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, ndio tofauti itaonekana. Sasa la, kumbe jamaa alikuwa atuzidi kwa mambo mengi namna hii. Waache wao wazembee, mtawalingania mtu akikubali. Kwanza wengine watakao kulingania kuswali tu, kuswali kwenyewe kwa matatizo, hiyo saumu yenyewe matatizo. Tuje kumlingania mambo kusimama usiku kuswali au kusoma Qur'an. Kwa hiyo tujitahidini, maadamu Allah ametupa taufiki tukafahamu sisi, basi tufanyeni amali. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad.